Mwisho tutaanza na itifaki huku zinanisumbua. Sio nianze na mwenyekiti wa wilaya ya Kati. Hebu wewe ndio mwenyeji wa wilaya hii, tuongoze.
Mwana-kondoo ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo ambayo ni siku ya pekee sana. Ni siku ambayo tulipanga na kuratibu katika ubinadamu wetu, lakini asante Mungu ametuheshimu sana sana. Na ili kujua kama Mungu ametuheshimu, ametutengenezea mazingira mazuri, ameondoa vumbi, ameondoa nini, ili watu wote waonekane wako smart. Tumshukuru Mungu sana sana. Ya, ili pia na chombo chetu cha usafiri kianze kusafiri bila vumbi. Sio mnazindua tu na vumbi hapo hapo. Kwa hiyo nitumie nafasi kuwakaribisha wote kutoka maeneo mbalimbali, karibuni sana wilaya hii ya Kati na katika ushirika wetu huu wa Rungwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisichukue muda mrefu sana kutangaza, nilikuwa natumia nafasi hii kuwakaribisha wilaya ya Kati, ushirika wa Rungwe, na matangazo mengine kwa kadiri ya itifaki yetu. Nitamwomba katibu mkuu atatuongoza kwenye itifaki na matangazo mengine. Baba katibu mkuu, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mwana-kondoo ameshinda. Mwana-kondoo ameshinda. Mwana-kondoo ameshinda. Basi niendelee kutambulisha. Asante Baba Askofu, asante mwenyekiti kwa kuendelea na ibada nzuri. Huu ni utambulisho sasa rasmi. Naomba nianze kutambulisha. Naanza na Baba Askofu Kenan Salim Panja pamoja na mama. Naomba baba usimame, mama usimame pale ulipo. Makofi mengi mengi kwa ajili yao. Asante. Mwenyekiti wa halmashauri kuu Mchungaji Ezekieli Andendekise Musamboma pamoja na mama, msimame pale mlipo. Asante sana. Makamu mwenyekiti Mchungaji Jaira Huwike Sengo pamoja na mama, naomba msimame. Asante. Katibu mkuu Mchungaji Steven Anania Mwaipopo, mbarikiwe jamani. Yeye mama anaendelea kuwaombea, amejifungia kwenye chumba na waombea, mbarikiwe sana. Asante sana. Ni wenye viti wa wilaya na mission, naomba msimame wote, wenye viti wa wilaya na mission. Asante. Wilaya Kati, Kusini na mission. Pungeni mikono, pungeni mikono, mbarikiwe. Asante. Katibu wetu wa wilaya, katibu wa wilaya kama hapo pote, yupo Esther. Barikiwe mama. Hebu muongezeni makofi, maana ndo wa kike peke yake na kiongozi peke yake, na ametoka Itumba. Muongezeni makofi yawe mengi. Asante sana. Wajumbe wa halmashauri kuu wamekaa kitichwa hapo, naomba wote msimame. Barikiwe, tunashukuru sana. Sasa wajumbe wa halmashauri ya fedha msimame. Asante Jordan, barikiwe. Wajumbe wa bodi ya udhamini ya mali ya kanisa, asante, makofi mengi kwa ajili yao. Barikiwe kwa uwepo wenu, asante sana. Na makatibu wa idara za jimbo pale mlipo, makatibu wote, makatibu wa idara za jimbo, asante. Barikiwe, barikiwe sana. Viongozi wa taasisi za kanisa, viongozi wote wa taasisi za kanisa msimame. Tuna vyuo, tuna hospitali, tuna sekondari ya Rutengano, tuna Rufeko. Asante, mbarikiwe, tunashukuru sana. Lakini wachungaji wa shirika Mitaa, dini shuleni, naomba pale mlipo wachungaji wote msimame, wachungaji wote. Asante, wamekaa huko, tunawashukuru sana. Asante sana na kwa michango yenu, barikiwe. Mama wa... Asante. Asante sana. Barikiwe sana. Asante sana. Lakini leo ni tukio muhimu sana, tumejumuisha watu wengi. Tunaye mgeni rasmi wa tukio letu la leo, mpendwa wetu na ndugu yetu Innocent Mafwenga, ameongozana na rafiki yake sana Kandonga. Naomba msimame. Hao wametoka Songea. Tunawashukuru kufika Songea mbali sana. Asanteni sana. Asante kwa kuitikia. Tunao kwaya kuu ya jimbo pale mlipo, kwaya kuu ya jimbo. Asante sana. Asante sana. Barikiwe. Kwaya ya Muujiza toka Katumba. Asante. Barikiwe sana, mbarikiwe watoto wa Mwanja. Barikiwe sana. Asante sana. Winners kwaya kutoka Lubele Boda. Hao hapo. Barikiwe sana watoto wa Aswile Mwaipopo. Asante. Shukrani kwaya kutoka Rungwa Ileje. Shukrani, asante. Watoto wa Nixon Kapushi, mbarikiwe, tunawashukuru. Uinjilisti kutoka Kimo, watoto wa Mwabulambo hawa. Wao wamekaa huko. Wamekaa huko. Asante, karibuni sana. Kwaya binafsi ndugu yetu na mpendwa wetu Mwaliaji. Amekaa hapo. Barikiwe Mwaliaji, asante sana, barikiwe. Kwaya zetu za Rungwe, kwaya kuu, vijana A, vijana B, uinjilisti, akina mama. Naomba msimame. Kwaya. Leo mnapendeza leo. Asante, mbarikiwe, mkae. Ya muhimu ambao tuliona siku ya leo tuwe nao. Tuna mtu mmoja anaitwa Godwin Mwasa. Yuko kule. Asante sana, yeye ndo atakuwa msemaji siku ya leo. Asante. Tuna wageni waalikwa. Wageni waalikwa, yani kutaja mmoja mmoja nitakosea. Naomba msimame pale mlipo wageni waalikwa. Asante. Tupungiane mikono wote kuonyesha hii ni wote ni wageni, ni waalikwa wote. Lakini Baba Askofu, kuna mtu muhimu pia ambaye yeye ndio aliyeagiza gari hiyo, ndugu yetu Ntuli Nashon Mwakibete. Sasa Ntuli, kuna wengine huku wanataka, wana hela, wanataka waagize kesho. Ungesogea hapa ili wakuone vizuri. Huyu hapa jamani. Makofi mengi mengi kwa ajili yake. Asante sana. Bila kukaa, nimkaribishe dakika moja mpendwa wetu Mchungaji Israeli Kabuka, headmaster wa Lutengano Sekondari. Kuna kitu ametuletea huku mbele, tukianza kukieleza sisi tutashangaa unaenda mashariki, kumbe kilitakiwa uende magharibi. Naomba ukifafanue vizuri.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya.
Baba Askofu pamoja na viongozi wetu wa kanisa, itifaki ikizingatiwa, na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa heshima kubwa ninasimama mbele za kanisa na mbele za viongozi wetu kumshukuru Mungu ambaye ameendelea kututetea na kutuwezesha kwa ajili ya kuendesha taasisi yetu ya sekondari ya Rutengano. Mungu ni mwaminifu, ameendelea kutubeba, lakini pia mmeendelea kutuombea. Mungu aliye hai awabariki sana. Nasimama mbele yenu kwa ajili ya mambo matatu. Jambo la kwanza ni kumshukuru Mungu ambaye ameendelea kutubeba, lakini pia jambo la pili ni kutangaza nafasi za masomo kwa kidato cha tano ambacho tumeendelea kupokea wanafunzi na nafasi za kuhamia pia zipo. Kwa kidato cha kwanza kwa mwakani pre-form 1 tutaanza tarehe 20 mwezi huu wa 9. Watoto wetu baada ya kumaliza tumetamani wapumzike kama siku 10, halafu baada ya hapo ndipo tuanze kuandaa kwa ajili ya kuanza masomo hapo mwakani. Ada zetu boarding itakuwa 200,000, lakini wale ambao watakuwa wakutwa itakuwa ni shilingi 30,000 kwa miezi mitatu. Tunasimama mbele yenu pia kuwajulisha maendeleo ya taasisi. Kwa mwaka huu kidato cha sita shule yetu ilishika nafasi ya kwanza kwa wilaya ya Rungwe. Tulikuwa na wanafunzi 78, kati ya hao 78, 60 walipata daraja la kwanza kwa maana ya division 1 na 18 wakapata daraja la pili kwa maana ya division 2. Hatukuwa na 3, hatukuwa na 4, hatukuwa na 0. Na kwa kutambua matokeo hayo tumepewa tuzo ambayo iko mbele yetu kama shule bora ndani ya wilaya ya Rungwe. Imetolewa na Mheshimiwa Sophia H. Mwakagenda, mbunge wa viti maalum, kwa shule ya sekondari ya Rutengano, kutambua mchango wa shule katika kuelimisha watoto wa Kitanzania. Kwa kweli Mungu ni mwaminifu. Baba Askofu, tuzo hii ni heshima kwa kanisa wala sio kwa shule. Taasisi zinapofanya vizuri zinalitambulisha kanisa, na kama kanisa tunaombwa kuziunga mkono hizi taasisi ili ziendelee kufanya vizuri. Tunatamani siku moja, sikusema kimkoa tulishika nafasi ya 8 kati ya shule 66. Tunatamani siku moja shule ya sekondari ya Rutengano ishike nafasi ya kwanza hata kimkoa na hata kitaifa, ikiwezekana ingie katika shule 10 bora. Lakini changamoto, wa Moravian hawapeleki watoto kwenye shule yao. Baba Askofu, hata ukija pale ukifanya tu zoezi la kushitukiza, ukaguzi wa kushitukiza, utakuta sisi tumeshafanya sensa hii, wa Moravian kati ya wanafunzi karibu 400 walioko pale, wa Moravian hawazidi hata robo. Lakini unawakuta wa Roma, unawakuta Pentekoste, unawakuta hata Waislamu wako pale. Wa Moravian unahesabu mmoja mmoja mmoja. Lakini kumbe kwa matokeo haya ambayo mpaka serikali imetambua, mpaka mkuu wa mkoa amelisemea, tunashukuru viongozi wetu na viongozi wengine huko juu. Kumbe tungeweza kuunga mkono shule yetu ingekuwa shule kubwa, ikaendelea kujenga heshima mbele ya jamii na mbele ya serikali. Tunawakaribisha wapendwa, sisi ndio wafadhili na wadhamini namba moja. Mkituunga mkono mtatutia nguvu hata wenzenu. Wakati mwingine tunafanya kazi katika mazingira magumu kwa sababu ya idadi ya wanafunzi kuwa wachache. Mungu aliye hai awabariki sana. Endelea kutuombea, lakini endelea kutunga mkono kwa kutuletea watoto. Tumeandaa vipeperushi Ambavyo tutavigawa, tutaomba angalau kila mmoja aweze kutusaidia kuvisambaza kwa ajili ya kutangaza nafasi za masomo. Ninashukuru, mbarikiwe sana na Bwana.
Shule yetu inaongozwa na mchungaji. Kwa hiyo nampeleka mtoto eneo salama. Hakuna uasi, ila ni maombi na masomo. Asante, tupeleke watoto huko. Mwandoloma. Mwandoloma. Yaani mnajificha. Nimesema taasisi mje huku. Hata niliposema taasisi macho yalikuwa huku. Kwa nikajua wote mko huku. Sasa nilipomuona tu Michael peke yake Kayuni. Naomba jamani, pia tuna vyuo vyetu, tupeleke watoto kujifunza ufundi stadi kwenye vyuo vyetu. Mwandoloma ninapoongea unahama, unahama. Unahama. Unamfuata Kayuni yuko wapi, ili mwe mnapanga mambo ya vyuo. Huyu ni mkuu wa chuo cha Rungwe cha ufundi na Michael Kajuni amekaa pale. Simama Michael. Yule pale mkuu wa chuo chetu cha ufundi cha Kyela. Makofi kwa ajili yao. Tunaomba tutangaze maiki moja haijarudi pale nje. We bwana, labda tunazo hapa. Ile pale ndo yenyewe. Ndo yenyewe tunazo huku. Asante sana. Kuna mchungaji amepoteza simu smart. Ina rangi ya blue bahari. Cover lake nadhani ina rangi ya blue bahari. Simama mchungaji aliyepoteza. Mchungaji aliyepoteza simama. Haya, asante. Tunashukuru. Huyu mtu yuko nje aliyepoteza. Kwa hiyo kama umeokota tunaomba. Yaani utakapoiwasha itakupigia kelele mpaka mbinguni wasikie malaika kwamba unatumia simu isiyo ya kwako. Na hapa ni patakatifu. Na watu wa Rungwe hatupotezagi vitu. Kwamba tuanze leo sio rahisi. Naamini uliyeokota utaturudishia. Mbarikiwe sana. Asante Baba Askofu, karibu.